Pigo nalipiga, mshindo wake ushitue moyo wako Ali, jina langu lijae moyoni mwako. Kila unifikiriapo, basi usisimkwe kama wanavyosisimkwa wa watu wanaolitizama tukio hili. Jina la Zabina lifute majina ya wanawake wote moyoni mwako.
Vipi dokta? Unajisikiaje?
Hapana, ni mshtuko wa kawaida tu.
Hakuna mshtuko wa kawaida dokta. Eh? Unapaswa kuchukua tahadhari mapema. Hilo ni shambulio la moyo.
Usiwe na wasiwasi, haijawahi kunitokea hali kama hii.
Wasiwasi ni lazima dokta. Unajua kwa sasa hivi kuna kesi nyingi sana za ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo unapaswa kuchukua tahadhari mapema sana.
Kama hali hii itarudia, basi nitafanya hivyo. Kwa sasa naomba unishikie majukumu yangu. Acha niende nyumbani mara moja.
Okay. Lakini zingatia kitu ambacho nimekwambia. Tunakuhitaji dokta.
Asante sana my friend, but don't worry, I'm strong.
Vipi? Umefanya kama mganga alivyokuelekeza?
Ndiyo dada, tena nimefanya mara mbili yake. Hapa nasubiri matokeo tu.
Vizuri sana. Hapa mjini mafanikio hayaji kizembezembe, mdogo wangu. Hawa wote unaoona wamefanikiwa walipambana ndo wakapata mafanikio. Hivyo na wewe pambana.
Na kuelewa dada, ila kuna vitu vinatisha na kusisimua. Inahitaji ujasiri wa hali ya juu kuweza kufanikiwa.
Mrembo wangu, bado hujakutana na vitu vizito. Kadri unavyozidi kukua, utajua tu dunia inaendeshwaje.
Bila kujua mmoja alikuwa na tamaa moyoni, akamwona mume wa shoga yake kwa tamaa, akasahau rafiki wa miaka na miaka.
Sasa ni kitu gani kinafuata dada?
Kinachofuata, usiku tutarudi kwa yule mtaalamu, alafu yeye atatuambia cha kufanya.
Sawa dada. Na vipi kuhusu pesa yake? Maana kazi ndio inaelekea kumalizwa hivyo.
Kuhusu pesa hilo wala usijali. Hiyo pesa itatoka kwenye mikono ya mke mwenzio mtarajiwa. Changamka mrembo wangu.
Akasahau rafiki wa miaka na miaka, akamtuma mdogo wake kufuata njia giza. Limbwata likatumika kuvunja nyumba ya mwenzake.
Vipi mke wangu? Kuna kitu unataka kuniambia? Nini? Sijakuelewa mke wangu.
Nimenasa mume wangu. Hatimaye Mungu amesikia maombi yetu na ujauzito.
Kuna jambo napaswa kukuweka wazi kwa sababu ni haki yako kujua. Haijalishi ukubwa wake, lakini huna budi kulipokea na kumshukuru Mungu. Bwana Mwakinyo.
Tamani kwa hapa dokta kwa ajili ya kukusikiliza. Na kama nimekubaliana na hali ya kutokuwa na kiungo changu muhimu mwilini, nahisi hakuna jambo ambalo linaweza kuwa kubwa kulipokea kwako.
Mm.
Kishirikiana furaha na shida za maisha, siri zote walizifungua bila hofu moyoni.
Pole sana, lakini ajali uliyoipata haijaishia kuathiri mguu wako, bali vipimo vinaonyesha kwamba mfumo wako wa uzazi umeathirika kwa kiasi kikubwa sana, hivyo hautoweza kumpa mwanamke ujauzito, japo unaweza kushiriki tendo lenyewe.
Kwa hiyo siwezi kumpa kabisa mwanamke ujauzito?
Exactly.
Asante mke wangu, hatimaye umeniheshimisha, naenda kuitwa baba.
Hatimaye Mungu amefuta machozi yote na makofi yaliokuwa moyoni mwetu.
Mama, Mama Kijacho.
Hadi nakwambia jambo hili mdogo wangu, ujue nimeshikika sana. Hivyo nitashukuru kama utanifuatilia lile jina la mtu anayefuatia ili niweze kulipata. Ndugu yangu, naomba unisaidie.
Usijali dada, acha nipitie kwanza majina yote alafu nitajua cha kufanya.
Pesa.
Anaifuata hapa ni Umi. Sasa nina uwezo wa kumkata Umi alafu jina lake nikakupa wewe, kwa sababu Umi ni msumbufu mno kwenye kutoa. Nikikwambia mpaka hapa sasa hivi ana wiki 2 hamna alotolea.
Nitashukuru sana mdogo wangu, maana nina jambo zito sana na hiyo pesa. Sasa tunafanyaje ndugu yangu?
Acha mimi niwapange kwanza wanachama, alafu baada ya hapo tutajua tu cha kufanya kiharibike kitu.
Haya, sawa mdogo wangu.
Shemeji huyo, habari za hapa?
Abel. Nzuri shemeji, za kazi?
Ah, Mungu ni mwema sana.
Sawa.
Mungu anasaidia.
Hani, mbona mapema?
Jamani, nikisema kwamba nimekumisi, je, unaonaje hiyo? Haya, karibu sana shemeji, jisikie uko nyumbani.
Asante sana shemeji, nashukuru. Asante sana.
Haya.
Hani, nimekwambia kabisa huwa unatulia kazini. Mi niko salama tu baba.
Kwani ni vibaya mume kutaka kumwona mke wake? Nisikilize, Kiukweli mimi huwa siishiwi hamu kukutazama kabisa mke wangu. Eh?
Lakini si tunalala wote, tunaamka wote, na asubuhi kabla ya kwenda kazini tunaonana. Hebu kazana kutafuta hela basi, ili utimize ile ahadi ulioniambia kipindi unanitongoza kwamba utaninunulia private jet. Nasema mshikaji wangu ulikuwa muongo wewe.
Oh. Alafu mbona rafiki yako amekuja peke yake? Yule mdogo wake yuko wapi?
Ulikuwa una shida naye?
Hapana. Hapana, ila huwa mkiwa pamoja naona mna furaha sana.
Desamila alikuwa amekuja, alikuwa na shida. Alikuwa anaomba nimpe jina la mtu ambaye anafuata kwenye mambo yetu ya michezo, lakini kila kitu kiko sawa tayari.
Okay, hakuna shida.
Mapenzi si kila yanayoonekana.
Kijana wangu, kwa sasa kinachohitajika ni busara na hekima kwenye jambo hili, vinginevyo utaharibu kila kitu. Mwisho wa siku hali itazidi kuwa mbaya zaidi.
Mamdogo, mpaka nafika hapa kwako imetumika hekima kubwa sana, ambapo ingekosekana hiyo hekima, nahisi haya magongo yangeishilia mwilini mwa ule mwanamke.
Kijana wangu, hupaswi kufanya hivyo. Kwa sasa unapaswa kuangalia hali yako, eh? Naomba nikwambie kitu. Katika mtu wa kwanza kuweza kukuonea huruma ni wewe mwenyewe. Naomba ukumbuke kwamba kwa sasa huna uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke yeyote. Sawa? Sikiliza ushauri wangu. Funika kombe mwanaharamu apite. Jifanye kama haujui chochote kile. Lea ujauzito wa mke wako kwa mapenzi yote.
Mamdogo, kwa moyo upi nilionao kuweza kufanya hivyo? Eti nilee kwa mapenzi ujauzito wa mke wangu ambao amepewa na mwanaume mwingine? Baba, sio kweli baba.
Mwakinyo, kijana wangu, naelewa maumivu unayoyapitia. Naelewa. Najaribu kuvaa viatu vyako, naona ni vikubwa sana, havinitoshi. Lakini yule mwanamke ndio msaada pekee uliokuwa nayo kwa sasa kutokana na hali uliyokuwa nayo. Hivyo basi, nikakombe mwanaharamu apite. Lakini kumbuka, wahenga walisema kitanda hakizai haramu.
Hapana baba, hapa wahenga walijamulia mambo bila kutushirikisha.
Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana.
Ukitoa kwamba mimi na wewe tunafanya kazi pamoja, lakini Twizy wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa kuna baadhi ya mambo sipaswi kabisa kukuficha. Eh? Kwa sababu kwa sasa wewe umekuwa ni ndugu yangu wa damu kabisa.
Najua, natambua hilo, na ndio maana hata mimi nimekuwa wazi sana kwa kushirikisha hata mambo yangu ya siri, kwa sababu nakuamini na umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo sisi kuambiana ukweli umekuwa msingi mkubwa sana wa urafiki wetu.
Kweli kabisa. Mr. Twiz, nimepatwa na kitu cha ajabu sana katika moyo wangu. Sijawahi hata siku moja kufikiria kwamba kuna siku nitatokea nitampenda mwanamke mwingine tofauti na mke wangu, lakini kwa sasa najihisi kumpenda mwanamke mwingine.
Inawezekana vipi Dofu?
Yaani umpende mwanamke mwingine wakati tayari una mke wako? Mbona ni jambo la hatari sana. Hapana, hapana, fanya maombi. Bila shaka huyo ni shetani anakutawala. Ali, usiruhusu kabisa shetani ajenge boma katika moyo wako.
Najijua nikimpenda mtu Mr. Twiz. Najijua vizuri sana. Kwa hiyo nachelea kusema kwamba huyu sio shetani, bali ni hisia zangu za ndani kabisa.
Ooh, yeah. Fake chance. Ooh,
Asante sana binti, umefanya kazi niliyokutuma kwa umakini mkubwa, na sasa tayari umeustua moyo wa yule unayemtaka. Na hii kazi ilikuwa ngumu sana kuliko zote, na sasa tayari moyo wa Dr. Njenje unafukutwa kwa penzi lako binti yangu.
Sawa fundi. Sasa natakiwa kufanya nini tena?
Kwa sasa ufundi umebaki kwako. Nyumbulika binti mrembo, tumia viungo vya uchokozi ili kuuangusha mbuyu ulioshindwa na mchwa wa kiangazi.
Mimi ninachotaka mdogo wangu aweze kummiliki yule mwanaume kivyo vyote vile. Sasa basi, sisi chochote kile tutafanya.
We hatulingani mimi na wale, hatulingani ngati mapemba, hatulingani mimi na wale, ngani ngati mapemba, hatulingani mimi na yule, hatulingani ngati mapemba. Kwa sasa kazi iliyobaki ni kudhibiti boma la binti yako mama, ili mwanaume yoyote yule atakayemwingilia binti yako basi akutane na mnato usio wa kawaida. Hiyo itamfanya huyo mwanaume kuto kuona thamani ya mtu yoyote au ya mwanamke yoyote huko nje isipokuwa yeye. Hivyo ni lazima konokono huyo ni lazima aingie katika uke wa binti yako.